Aya bana, mechi za kundi A klabu bingwa Afrika zimeisha.
Ndio. Ndio.
Yanga kashikiliwa nyumbani kwa Mkapa 0-0 na MC Alger.
Mm.
MC Alger anatembea na pointi zake 9, anaungana na Al Hilal japo amepigwa goli 4 na TP Mazembe, lakini Al Hilal ana pointi zake 10 kimiani mbele, au sio bana?
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Ukiangalia takwimu za mechi zina reflect kile ambacho tulikizungumza pre-match kwamba Yanga iliweza kushinda inatakiwa ana kibarua kizito cha kuishinda defensive organization ya MC Alger.
Mm. Mm.
Unajua jamaa wana defend kama team, wako vizuri sana kwenye wanakupa space fulani ya uongo, unataka kuiexploit afu kumbe wao washa kudirect pale, wanajua.
Sahihi. Washajua namna ya kuweza namna ya kuizuia.
Kwa mfano kuna kipindi fulani walikuwa wana force Yanga wapite katikati, lakini washajua namna ya kuwadhibiti Aziz Ki pamoja na Clement Mzize. Takwimu ukiangalia kwa mfano Yanga leo walikuwa na shots 18. Hawa jamaa walikuwa na shots 3 tu.
Mm. Mm.
Ina maana shots 18 zote hazijazaa matunda.
Ndio.
Hata hivyo ukiangalia Yanga hawaja create clear cut chances zote. Ukiangalia goalkeeper saves, goalkeeper wao amesave mara 3.
Mm.
Kona Yanga walikuwa na kona 14. Yaani jamaa walikuwa na kona moja tu. Umeona?
Ndio.
Foul. Jamaa wamecheza foul 19, Yanga 14. Yanga wamecheza pasi 569, yani mara mbili ya pasi walizocheza MC Alger.
Mm. Mm. Ndio.
MC Alger amepiga tako nyingi, free kicks na nini. Lakini kwa hiyo ukiangalia jamaa walikuja na plan fulani kwamba bana sisi hapa jamaa tukiweza kuwadhibiti watu fulani fulani tunachomoka.
Mm. Kwanza wa MC Alger leo amecheza very strategic, sababu wao lengo lao lilikuwa ni kupata sare au kupata goli. Yaani ilikuwa ni kupata pointi moja au pointi tatu kwa maneno mengine. Kwa hiyo waliangalia na hisi walifanya analysis ya muda mrefu kwamba Yanga yenyewe inaanzia wapi kupeleka mashambulizi mbele. Na of course kama umeangalia hii mechi vizuri, hatujamuona Mudathir Yahya yule ambaye tunamjua akicreate zile open chances za kuweza kutoa through pass na kupata magoli. Hatujamuona Aucho akiwa free anacheza mpira mwenyewe. Hatujamuona Aziz Ki akiwa anatembea, yani hata kama akishika mpira utashangaa wanamzonga mzonga afu paka wanamtoa kwenye mchezo.
Lakini hapo hapo kwa Aziz Ki hapo, kuto kuanza kwa Pacome Zouzoua kwenye hii mechi.
Mm. Ndio. Mm.
Mimi naweza nikasema kwamba kwa kiasi kikubwa inaweza kuwa imechangia Yanga kutokuwa na first half nzuri, kwa sababu ukiangalia hata hizi statistics nyingi sana second half Yanga ndio wameziproduce zaidi, kwa sababu kipindi cha kwanza hawakuwa na strike force ya kutosha hata ya kuweza kupush sana mashambulizi kwenda mbele.
Mm. Mm. Ndio. Of course ukiangalia approach ya kocha ilikuwa ni kumweka Msonda, Kennedy Msonda.
Yeah.
Sasa Msonda of course waga approach yake ya mechi waga ni mtu ambaye anakimbia kimbia sana. Kwa hiyo alihisi labda kwamba akimweka Msonda anaweza akawachosha, ikawa ni rahisi kuweza kuchukua mpira na kuweza kuwafunga. Lakini wao walikuwa hawataki kuja mbele. Walikuwa wanakuja mbele very strategic. Kwa hiyo ukiona hata kama akichukua mpira kama uliangalia vizuri, mbele unakuta wako wawili au yuko mmoja au yani hawataki kabisa kwenda kushambulia.
Lakini wanaonekana wako deadly zaidi yani.
Yani kuna nafasi unakuta wao wako katika possibility ya kwenda kupata goli, lakini unaona namba ya wachezaji mbele ni wachache. Umeona? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mbinu yao wao ilikuwa ni kuzuia wasifungwe.
Ila kufanya mashambulizi ya kushtukiza, sio?
Yes, ya kushtukiza of course.
Lakini anyway, mashindano yametamatika kwa upande wa Yanga.
Mm.
Kampeni ya Yanga 24-25 CAF Champions League una rating ngapi kuanzia 1 mpaka 10?
Mimi naweza nikairate 4.5.
Haifiki hata nusu.
Haifiki nusu. Kwa sababu gani? Wamekuwa na very poor approach walivyokuwa wanaanza mechi za CAF, lakini pia wamekuwa na poor approach katika mechi ya mwisho.
Yeah.
Hii mechi ya mwisho of course ndio ilikuwa mwanga, ilikuwa do or die, lakini sasa hawajafanya hicho kitu.
Ya do or die.
Yaani tunaona ile Yanga ambayo imeenda kupata ushindi Al Hilal, iliyopata ushindi TP Mazembe, sio hii Yanga ambayo imecheza. Na hisi pia ni kwa sababu MC Alger walikuja na plan ya kuweza kublock ile organization ya Yanga kwenye mchezo. Yaani ile chemistry ambayo wao Yanga wanayo toka dakika ya kwanza, sijaona kabisa pasi ambazo zinaonekana kwamba hizi ni pass clear kwamba wanaweza wakapata ushindi. Kwa hiyo
Yanga walikuwa na, ukiangalia ball possession on average Yanga walikuwa na asilimia 69.
ndio.
Wameukamata mpira sana lakini hawajafanya walichofanya.
Mm.
Barcelona pale wana msemo wao, wanasema kwamba If you keep the ball, you have the chance to create scoring chances. Ndio maana philosophy yao ile ya tiki-taka ni kwamba tunaweka mpira kwa sababu kwanza tuna create nafasi za kushinda, lakini pia tunawazuia wapinzani wetu wasiweze, kwa sababu hawana mpira na maana wanakuwa hawana mipango, sio?
Of course. Oh, of course.
Anyway, imeshapita, lakini mimi Yanga na kampeni yao naweza nikairate vizuri. Japokuwa ndio hawajafanikiwa kuprogress, lakini ukiangalia gap kati ya mtu wa kwanza, wa pili na watatu ni point 2 tu. Al Ahly ana point 10, ukiangalia MC Alger na point 8, Yanga na point 9, labda Mazembe kidogo iko chini. Sasa hamna gap kubwa sana, na bado mtu aliyeshinda group bado Yanga ameweza kumpiga nyumbani kwao tena, umeona? Kwa hiyo sio mbaya sana na
Mimi nimesema 4.5 kwa maana yangu kwamba Yanga kama ingeweza kuvuka hii hatua manake ningeipata asilimia 55. Kwa nini? Kwa sababu ile performance, yani ili kundi lilivyokuwa limepangwa, tuli expect Yanga anaweza hata akaongoza kundi. Lakini ukiangalia point ambazo amezikusanya katika zile point 18 hajafika hata nusu. Sawa, kwa mimi ndio maana nimempa 4.5, maana yake ana 45% kwamba hajafika hata ile nusu ya zile point ambazo atakiwa azipate kwenye mashindano haya ambayo amekuwa anacheza.
Sawa, mimi nitampa asilimia 60, haina shida.